Wenyeji wa eneo la Makutano katika barabara kuu ya Kirinyaga Embu walifunga barabara hiyo kwa ghadhabu baada ya gari la kubeba miraa kumgonga mwanafunzi mmoja wa shule ya sekondari na kumua papo hapo. Polisi katika kaunti ya Kirinyaga na ile ya Embu wamelaumiwa kwa kutofanya lolote kuhusiana na jinamizi hilo la magari ambayo yanaendeshwa kwa kasi bila kuzingatia sheria za barabarani. Babake msichana huyu aliwaambia wanahabari kwamba bintiye aligongwa alipokuwa akitembea pembeni mwa barabara na gari lililokuwa likipenyapenya wafanyavyo muda wote.
Aliyegongwa na gari ya miraa anaitwa Caroline Mbene, ni msichana wangu, ako form 3 Gategi Girls, alikuwa aende form 4. Sasa mimi Saturday masaa ya saa 4 nusu nikapigiwa simu nikiwa Githurai na well wishers, nikaambiwa mtoto yako amegongwa na gari za miraa na mimi nimemleta White Rose. Nikamuuliza ameumia sana, akaniambia hapana, amevunjika tu miguu.
Hiyo gari ambayo ilikanyanga huyo mtoto, na kwa sababu NTSA wako na namba zao, mnasikia NTSA wako na namba za gari zote, si ndio? OCPD ako hapa, tunawapatia siku 3 hiyo gari iwe imeshikwa.
Tuko na huzuni sana kwa maana huyo ni mwana youth, ni mwanarika wetu aligongwa, na tuko na huzuni kwa maana hawa watu wa miraa wanagongaga mtu na ukienda kukaribia wanatoka na panga. Kwa hivyo hakuna venye tunaweza jiulizia. So tunaomba serikali tuulizie na hiyo gari ipatikane.